Sehemu ya 22 ya muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024 inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya tasnia ya sukari sura ya 251, ambapo kifungu kipya cha 14A kinapendekezwa kuongezwa kwa lengo la kuiwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kuingiza ndani ya nchi, kuhifadhi na kusambaza kwa matumizi ya ndani ya nchi wakati wa upungufu wa sukari. Lengo la hatua hii ni kuwezesha upatikanaji wa sukari nchini kwa gharama nafuu kwa wakati wote na kutoachia kampuni binafsi jukumu la kuhodhi bidhaa hiyo muhimu, lakini wakati huo huo bila kuathiri dhamira ya serikali ya kulinda viwanda vya ndani. Kwa muktadha huo, wabunge hawa wanasema wapo baadhi ya wenye viwanda wamekuwa wakiwakandamiza Watanzania na kwamba kupitishwa kwa muswada huo ndiyo kutaleta unafuu wa bidhaa hiyo hapa nchini.
Na waheshimiwa wabunge wenzangu, bunge hili tulilokuwa nalo ambalo hatujamaliza, tumelalamika wote hapa bei ya sukari. Inapokuja finance bill leo, twendeni tukaiunge mkono serikali, tufanye mabadiliko kwenye sekta ya sukari.
Sheria hii ni vizuri sasa ikabadilishwa na ikarekebishwa ili kwenye eneo hili tuweze kupunguza urasimu ambao unaendelea katika nchi yetu.
Niombe serikali na niishawishi bunge, yeyote anayepinga mabadiliko ya sheria maana yake anasema nini? Maana yake anasema sukari iendelee kupanda bei, kwa sababu hao watu tunawaruhusu waendelee kuagiza sukari kidogo ili sukari bei ya ndani iweze kupanda bei.
Sasa nataka nimpe taarifa kwamba tunavyoongelea umwagiliaji tunaongelea kupanua mashamba makubwa ya miwa ili tuweze kuzalisha sukari za kutosha, ili tuwe na malighafi na tuzalishe hapa nchini, tutengeneze ajira. Tunavyoongelea kununua sukari nje, tunaongelea kutengeneza ajira Brazil na maeneo mengine.
Suala la madeni ya serikali katika mifuko ya hifadhi ya jamii na malipo kwa wastaafu nalo likajitokeza kwa mara nyingine.
Deni jipya la serikali lilikuwa trilioni 2.398. Hii ni kutoka ile trilioni 1 nilizungumza. Hii asilimia 40 ni cha mtoto. Leteni sheria hapa bungeni, tuijadili sheria upya, tuangalie maslahi upya ya wafanyakazi, ndio tutasema serikali kweli mna dhamira.
Mjadala wa bajeti kuu ya serikali unatarajiwa kuhitimishwa wiki ijayo, ambapo hoja mbalimbali zilizoibuliwa zitajibiwa. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.